Viongozi wa Mtamaa A, kwanza niwashukuru kwa kuja. Mimi imekuwa ni kawaida yangu, tunaenda kama tulivyoanza ni kwenda kijiji baada ya kijiji. Nia yetu kwanza ni kukagua miradi ya maendeleo ambayo inafanyika kwenye maeneo yetu, lakini la pili ni kukutana na wananchi ili kusikiliza kero zenu, na ndio maana nimekuja na watendaji wote ili baadhi ya kero tuzitatue hapa. Kero ambayo itakuwa ina jambo kubwa, maana yake tunaondoka nayo tunakwenda kuifanyia kazi. Barabara kwa TARURA iko wapi?
Naitwa Felix Henry Mwaituka, ni namwakilisha meneja wa TARURA Manispaa ya Singida.
Nimesema hiyo barabara aliyouliza mzee Shabani Nyambi, naomba itangazwe itengenezwe.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Haya. Jumanne Mnyaa, hakuna maji. Meneja wasiwasi, inawezekanaje kuna tanki hapo hakuna maji?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tanki lipo, ili lilijengwa miaka ya nyuma wakati huduma ya maji ikiwa idara ya manispaa. Kwa hiyo ni miradi ambayo ilitekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Singida wakati ule idara ikiwa kwao. Kinachofanyika sasa, tuna namna mbili ambayo tunashughulikia huduma ya maji kwenye kata hizi za pembezoni. Ya kwanza, tuna mradi wa miji 28. Mradi huu wa miji 28 una thamani kwa manispaa yetu ya Singida una thamani ya shilingi bilioni 40 na unatekelezwa kwa kuchimba visima vipya 12. Tutaongeza mtandao wa kilomita 45 pamoja na kujenga matenki matano makubwa kwenye sehemu mbalimbali za manispaa yetu ya Singida. Sasa kata hii pamoja na kata ya Unyamikumbi ni kwamba wakati mwanzoni imefanyika tathmini ya miji 28 tulikuwa tumeelekezwa kwamba hizi zitaingia kwenye bajeti ya serikali, hazikuwepo kwenye miji 28. Lakini tunapozungumza sasa, kata hii imeonyesha ina vyanzo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaongea hata na Mheshimiwa Diwani, zinaingia kwenye mradi huu kwa maana ya kwamba tutachimba pia huku maji, na lazima tukichimba, sera ya Wizara ya Maji, tunapochimba pale lazima wanufaike na maji. Na mradi tunapozungumza tayari fedha zilishatafutwa na Mheshimiwa Rais, fedha hizo na wakandarasi, please WAPCOS and Mega, hao ndio wanaojenga mradi huu wa maji naozungumza. Tunao hapa, wakileta mchezo kwa kweli tutawazingua. Na kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatambua adha ya maji iliyopo. Tulifanya kikao na Mheshimiwa Diwani, amewahangaikia sana. Tunatambua mna visima vile vya zamani. Kwa hiyo tu kwa kuanzia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na bajeti ya mamlaka tunakarabati visima vitano kwenye kata hii, na kata ya Mheshimiwa Ipini tutakarabati visima vitano ili wakati mradi unaendelea wananchi waanze kupata maji, na ukarabati huu unaanza mwezi huu tunaozungumza. Asante sana.
Sasa swali langu ni moja, umetuonesha hapa wakandarasi wa miji 28. Kata hizi mbili ziko manispaa ya Singida. Haiwezekani utekeleze mradi mkubwa wa maji eti kata mbili hizi zisiwemo. Hiyo haiwezekani.
Kilichopangwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba kwenye bajeti ya serikali tuna bilioni 3.7. Hizo bilioni 3.7 tayari tumeshakuja kufanya tathmini ya huku, tumeshafanya design na tayari tumeshawasilisha wizarani hiyo shilingi bilioni 3.7. Kwa hiyo itakuja kuongezea pamoja na kazi wanaofanya hawa ya kuchimba maji tuweze kufanya mtandao wa maji huku.
Kwani kazi yao hawa nini? Wakishachimba visima wanafanyaje?
Huku watachimba visima, lakini tuna kilomita 45 za kutandaza kwenye maeneo ya manispaa ya Singida, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kwa manispaa peke yake katika makisio ilikuwa tumekisia kwamba tungeweza kupata kilomita karibu 322 za mabomba, lakini baadaye ikawa imepungua na ilipungua kwa nchi nzima mradi wa miji 28. Kwa hiyo sisi tukabaki na kilomita 45.
Kwa hiyo naamini Mradi huu ukitekelezwa, kata hizi mbili zitapata maji.
Tutapata maji ndio. Maana na wizara wameahidi kwamba kupitia hata bajeti ile ya kawaida ya Mheshimiwa Waziri ya mwaka hao wanaingia, na tayari tumepeleka na kuna mabomba tunatangaza sasa hivi, kuna kazi tutaanza hata mwaka wa fedha huu kabla hujaisha.
Kwa wakati wa tukisubiri mradi, mnakuja ukarabati visima ambao vitano kwenye kata hii ambao umesema ni mwezi ujao.
Visima ndio vitano ndio kwenye kata hii. Tunaanza mwezi huu tulio
Mwezi huu ni wa 11.
wa 11.
DC, naomba by tarehe 15 Desemba tuje tuone kama mradi huu unaendelea. Sawa.
Sawa.
Mohamed, mbolea ya ruzuku hakuna. Afisa kilimo yuko wapi? Sasa tusikilizane, afisa kilimo. Kesho unarudi hapa.
Sawa mheshimiwa.
Unakuja wewe na mtendaji wa kata yuko wapi? Mtendaji wa kata leo, piga ngoma, watu wote wanaotaka mbolea za ruzuku waamke asubuhi, patakuja afisa kilimo na wewe waandikisheni, tujue ni wangapi, inatakiwa mifuko mingapi. Kuna magodauni pale yamejaa mbolea, nenda mwambie wale wenye mbolea wataleta hapa, watauza.
Sawa.
Tunaelewa? Kesho nataka DC kisha kesho wewe anakuja kuandikisha na ufuatilie uone kama kweli mbolea imechukuliwa imeletwa kwenye vijiji vyote. Safari hii mbolea ni nyingi sana, iko pale mjini, na safari hii tunataka watu waongeze eneo la kulima na matumizi yawe makubwa ya mbolea za ruzuku. Rais amewapa mbolea hawa, amewatolea nusu ya bei, kutoifikisha hapa kwa kweli hili ni kosa. Tunaelewana? Kwa kesho nataka wewe na mtendaji mje hapa. Mtendaji leo piga ngoma, wanaotaka mbolea wajiandikishe hapa, ili kesho mje mpate orodha, mwende mjini mwambie mwenye mbolea alete.
Sawa.
Haya. Lakini ndugu zangu, watu wa manispaa ya Singida, tumebahatika sana. Ni kweli tumekuwa na tatizo la maji muda mrefu sana, lakini wenyewe mmeona tumepata mradi wa bilioni 40 na mradi huu umeanza utekelezaji. Ninaamini mradi huu ukikamilika, tatizo la maji la mji wa Singida litakuwa limekwisha. Na sio hilo tu, tumepata fedha zaidi ya bilioni 3 hizo ambazo nazo zinaingia kwa ajili ya kuleta maji hapa Mtamaa na maeneo yote ya Singida. Kwa hiyo ninayo ya hakika kwamba mradi huu ukiisha, tunaongea mambo mengine kuhusu mambo ya maendeleo ya maji yatakuwa yamekwisha. Lakini pia hili la mbolea nimeshatoa maelekezo, matarajio yangu watu wengi watakuja kufanya kuhakikisha mnapata mbolea za ruzuku. Mimi niwaombe jambo moja, naombeni muongeze eneo la kulima. Kama mwaka jana ulilima eka moja, safari jitahidi hiyo eka 2. Nia ni nini? Ni kuongeza mazao, kuongeza uzalishaji. Tukiongeza uzalishaji utapata chakula cha ziada na chakula utakachokiuza. Na hii ndio namna ya kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini. Lazima umaskini uondoke kwa kufanya kazi kwa bidii. Rais Mkapa alikuwa anasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo naombeni tushirikiane, tufanye kazi kwa bidii. Sisi kama serikali tutahakikisha yale ambayo mnawahitaji yanakuja, na tutahakikisha umeme unakuja, barabara zinatengenezwa, maji yanakuja. Tumeenda kuona shule yenu ya msingi, tumekubaliana lile pagala tutalimalizia yale madarasa mawili. Kwanza niwapongeze kwa nguvu zenu, mmejenga ile shule, nawapongeza sana. Na mimi nimemwambia mstahiki meya hapa na wenzake wasimamie tumalizie yale madarasa, na wameniambia wametenga fedha kwa ile shule yenu, madarasa yale mawili tutakwenda kufanyaje kuyamalizia. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana.